Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kusalia papo hapo na kuchagua taarifa za KTN leo wikendi. Na hii leo katika makala yetu ya kila Jumapili ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia Patricia Limo ambaye ingawa ana shahada ya teknolojia na mawasiliano aliamua kutofanya kazi ambayo inaambatana na kisomo chake na kurejelea kazi isiyo na wengi hasa kwa wanawake. Bi Limo huendesha lori lake na kusambaza mbolea katika eneo zima la North Rift. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Patricia Limo kama julikanavyo mtaani ni msichana mwenye haiba kwa umbo na sura, akiwa safarini ama hata kama ametulia. Na kwa kuwa riziki ni majaliwa na akili ni nywele, Patricia ambaye ana shahada ya teknolojia na mawasiliano aliamua kuiacha taaluma yake na kuingia kazi isiyokuwa ya wengi. Yumo katika mauzo ya mbolea ambako hupakua na kupakia mbolea kisha husafirisha magunia kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa kutumia lori lake.
So one day boss alikuwa anataka mzigo ipelekwe mahali na hakukuwa na driver, hakukuwa na anything. Na ndio nilikuwa nimepata driving license. Kumbuka sijaendesha barabara peke yangu. Driving school unaenda na mwalimu, narudi. So nikamwambia niko na license. Akaniambia chukua, enda. Nikaenda mpaka Langas, kurudi nikagongwa na matatu ya Langas. Nilirudi nikiwa natetemeka, kazi imeisha. Sina pesa ya kulipa gari ya wenyewe.
Nyumba ni kunga, makuti kungaunga. Patricia anatufichulia siri ya kujiingiza katika shughuli inayodhaniwa na wengi kuwa ya wanaume, yaani kukanyaga mafuta kwa masafa marefu.
Tunabeba mzigo, tunasaidiana, tunasaidiana. And that was when nikaona this is exactly what I want to do. Nilikuwa nafanya course ya IT, nikajiambia nishaanza. So maliza hiyo IT, but still pursue what you want. So nilikuwa nafanya kazi at the same time niko shule, at the same time niko kazi. Hiyo ndio uzuri ya kusoma, inaitwaje, ukienda usiende kutoenda parallel like government, unapewa chance ya kufanya something else. So within your period nikakuwa marafiki na suppliers wengi,
Ila kwenye kazi hii kuna changamoto kinachomsaliti, huenda ni muonekano wake kwa umma.
na hata saa zingine unaweza fika hapo traffic anakuuliza kama you know.
Sema tu, sema, sema, hiyo ndio inatoa story vizuri.
I mean, traffic huku unasimamishwa na traffic anakuambia, umeolewa kwanza? Nipe namba yako. You see? Ama ufike client aanze kujaribu mambo ingine. Ni kila wakati. Hata hapa tu peke yake mahali natembea. Actually ni wengi. Yeah.
How do you manage? Unatoboaje ku
You know, you just unaongea tu nao kawaida. Uko sawa? Niko sawa. Tutaongea hiyo story siku ingine.
Sasa Patricia Limo ana matumaini ya kupanua mbawa zake kibiashara.
Penye niligraduate, nikamwambia mama yangu asante, umenisomesha kabisa. But this is what I want to do. So nikakuja nikaingia kwa fertilizers na agricultural products depending on season. So saizi ni season ya fertilizer. And niko na ability mimi mwenyewe ya kudrive.
Ilivyo kwa sasa, Patricia yumo katika malimwengu ya jitihada tena za kimakusudi haswa.
Hiyo process ya kununua, nikiuza, nikinunua, nikiuza, nikamanage ku secure lori, though ninailipia polepole kutoka kwa rafiki yangu. So wakati nilianza hii kazi, marafiki zangu wengi wengi wamekuwa employed, wengine wako internship. Nilijaribu mambo ya ofisi lakini haikuniweza wakati wa attachment.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.